Yeye katika fatwa zake amewahi kutoa fatwa kusema kwamba suala la kupunguza sala au kuchanganya sala kwa ujumla wake linaweza likawahusu zaidi, akazungumzia kuchanganya sala, linaweza likawahusu watu wengi zaidi kuliko ilivyo sasa. Kisema kwa mfano, daktari anaingia kwenye operation saa 1 usiku, yeye na wenzake, kuna panel ya madaktari. Operation ile inaweza kuchukua masaa 10 na zaidi kwa umakini unaotakiwa. Sasa akisema asali magharibi aingie kwenye operation, alafu katikati ya operation atoke akasali lishai, anaweza kusababisha kifo cha huyu mgonjwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo huyu aipige magharibi yake, aipige na lishai yake kabisa. Akiingia kwenye operesheni akili ni moja mpaka adhana ya alfajiri. Umenielewa? Kasema inaweza kutanuka kidogo hiyo dhana ya kwamba najua nikiyasema haya kuna baadhi ya watu wasema, oh, Sheikh Msabah sasa anaanza kutoa mafatwa. Najaribu kukwambieni wanazuoni wanavyoyaona mambo mbalimbali katika mitazamo yao katika hii dunia na mwenendo tunaokwenda nao. Lakini sasa kuna watu wengine ukigusa tu madhali wao hawakuzoea hiyo, ndio yale maneno ya Kiingereza, you cannot teach an old dog a new technique of hunting. Jibwa kongwe huwezi kulifundisha mbinu mpya ya kuwinda, lishazoea su su, ndo hiyo hiyo tu. Jibwa kongwe, an old dog, huwezi kulifundisha new technique of hunting, mbinu mpya ya kunini, ya kuwinda. Sasa sisi tunakuja na mbinu mpya za kuwinda mijibwa mikongwe haiwezi kujifunza. Sikusudii kumtukana mtu wala kumuita mtu mbwa. Mwenyezi Mungu aliposema kamathali lhimari yahmilu asfara, so kuna watu kawaita punda, na kuna sehemu akasema kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, sikamwita mtu mbwa. Sasa kama Mungu kawaita baadhi ya watu mbwa na punda, tena mimi nikifanya hivyo nimekosea wapi? Natoa tu mifano, situkani mtu. Old dog, a new technique of hunting, mbinu mpya ya kuwinda hawezi kuifahamu. Kwa tukizungumza mambo kidogo ambayo wao hawajazoea, wanaona la, huyu bwana sasa anasema jambo silo kabisa au halipo kabisa. Nasema wako wanazuoni wanaoyaona mambo katika mtazamo kama huo. Umepewa kazi ya kwenda kuwalipa mishahara majeshi kwenye kambi yao. Unafikiri wale majeshi utawaambia saa hizi nakwenda kusali sala ya magharibi, alafu saa hizi nakwenda kusali sala lishai, au saa hizi Ijumaa nakwenda kusali, alafu ningemaliza kwenda kusali asiri? Akamwambia sikiliza, chagua nyakati mbili tu, moja ya mchana, moja ya usiku, ukasali, utumalizie mambo yetu hapa. Tutaki umekuja kambini, lipa mishahara uondoke. Utachezea fatiki. Kwa hivyo waambie mzee, hii lanchi ya dhuhuri na alasiri vyote mbananisho. Pa! Unapiga dhuhuri, unapiga lanchi, unapiga na alasiri, unakwenda kukaa kitako, unapiga mishahara mpaka jua linazama. Hasa ikiwa watu wenyewe wala si wa dini yetu. Kwa hivyo akasema hii habari ya kuchanganya sala inatanuka. Inaweza ikakupeleka kwenye mazingira wale walinzi wa benki ndio kabisa. Akiondoka yule pamefanywa nini pale? Pameibiwa benki. Ana kibanda chake kidogo pale, anatia udhu, anamwambia mwenzake nazipiga zangu mbili kabisa, nikae na wewe zipige zako kabisa. Mkiendelea pale kuswali, mnasalishana Allahu Akbar na masura mengi, majambazi washajipanga, wanavamia pale na wanakusomeni tu. Kwa hivyo yako mazingira yamejitokeza sasa katika ulimwengu, naye anatoa nafasi ya ruhusa mbali mbali mbali. Tumefahamiana vizuri hapo? Siku moja nilimuuliza shekhe wangu mmoja alikuwa akinifundisha, nikamwambia, je, safari za mpira kama hivi watu wamekwenda kombe la dunia kucheza, hawawi wasafiri kule wasali salatu safar? Akasema la la la, maijus. Nikamwambia, si wamesafiri. Asema safari ya mpira mwa miguu haizingatiwi katika sheria dunia. Haizingatiwi vipi? Na ile ni safari. Waliokwenda kombe la dunia wote wasafiri wale, madhali kule si kwao, na wana haki ya kusali salatu safar. Tumefahamiana? Ndio usije ukasema mbona magharibi imeingia wale hawatoki kusali, weshasali wale.
Au wameichelewesha wataisali na lishai, lakini mechi wanaendelea mdundo kama walivyo Morocco na wengine. Haya. Kama wamesali kabisa au wameiakhirisha, watakuja kusali wakitoka, zote wanazo haki. Si wasafiri, sio unataka safari gani? Kuna safari za vyama vya siasa, siku za kampeni, wana haki. Kwa nini wasiwe na haki? La msingi ni safari, ndio ila. Haya, tendeni, msiseme napigia debe kitu fulani. Mimi naelezea tu.